Kuuliza, Ijumaa tumeiona wapi Jumamosi kwamba ni siku ya Sabato kwa mujibu wa Biblia?
Katika uumbaji, hata Mungu alipoumba siku saba, unakuta siku ya saba ndo siku ambayo alipumzika.
Mungu hapumziki.
Iko kwa Bible.
Aya gani?
Ngoja niangalie.
Haya, tafuta tafuta haraka sana. Jumamosi, Waislamu tukisema hoja tunasema vitu vina uhakika, kuanzia Genesis mpaka Revelation. Wapi andiko Sabato Jumamosi? Hakuna, hamna kabisa, na ikipatikana tunahama. Naona ndugu yangu Mluya yule pale Musambwa, ndugu yangu huyu Oliena, mambo namna gani? Karibu salimiane bwana kiongozi, tafadhali. Neno la Mungu bwana, lazima tusalimiane sote. Anakaa ustadhi eh?
Kabisa.
Kama shekhe bwana.
Wale wa tablighi
Vipi bwana? Waitwa nani bwana? Wilson. Mimi naitwa Juma. Unaonaje mkutano wetu? Mzuri sana. Tuweza zungumza kidogo ama una haraka?
Wacha nipange kesho. Zangu kwenye kichwa.
Hatujui kama kesho tutaamka.
Inshallah Mwenyezi Mungu anatuamsha.
Insha
Inshallah Mwenyezi Mungu.
Wilson anajua inshallah. Amejitetea haraka inshallah. Haya, hakuna swali. Inshallah kesho tukutanishe. Umeiona haya? Haya, mpe. Waislamu, naomba Waislamu 20 wanipe 100 100. Hapa tuna shilingi 4,000 peke yake. Ndugu yangu, kama umetoa rudi mfukoni, niletee 100 100 100 100 Waislamu 20. Leo tuweke 6, kesho 6, kesho kutwa 6. Naomba vidume wa Mwenyezi Mungu, wale waliochaguliwa na Allah. Wewe ukiona roho inakwambia peleka, ni Mungu amekuchagua. Kuna watu wako na elfu elfu mfukoni, lakini kutoa ni vigumu. Naomba Muislamu unayeguswa na maneno ya Allah, niletee shilingi 100. Haya, Hamisi chukua pale 100. Wa pili yuko wapi? Niletee shilingi 100 tu kaka. Tutaka Waislamu hizi 20 zifike 6,000 pale. Mwalimu kimbia kidogo bwana, kijana mdogo bwana. Tukatukuozeshe mke bwana. Tafutie msichana mzuri hapo Ukunda. 100. Haya, Muislamu wa kwanza wa 100 apatikana. Wa pili haraka haraka katika tusome katika Waislamu 20 wale vidume wa Allah. Wa pili namuona Sheikh wangu. Barakallahu fika kaka. Allah kuzidishie zaidi inshallah. Namuona mzee wangu mkereketo wa dawa huyu bwana. Barakallahu fika. Shukrani sana habibi. Niko na Waislamu watatu. Wanne yuko wapi? Muislamu tembea just 100 brother. Shilingi 100 tu.
Ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Sabato.
Wa Jumamosi eh? Pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali sidhani.
Huna?
Sina swali, niko sawa.
Je, sisi tuomba tukuulize angalau swali moja.
Sawa, uliza.
Sawa eh? Unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu duniani amekaa miaka 30, si ndio? Alikuwa mfuasi wa dini gani?
Nilikuwa Mkristo.
Asante sana. Yesu alikuwa Kristo ama alikuwa Mkristo?
Yeye mwenyewe ni Kristo.
Dini yake?
Kristo.
Okay, sawa sawa kabisa. 1:14 Mathayo. Hebu mpe mwalimu asomee haya.
1:14
Yeye mwenyewe ni Kristo, dini yake ni Mkristo. Unasikia wewe Yusufu? Yesu mwenyewe ni Kristo, lakini dini yake ni Mkristo. Sawa? Soma haya baba.
Aya 1:16 Mathayo inasema hivi: Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu,
14. Twende. Ndio. Aha. Mariamu aliyemzaa Yesu
Yesu aitwaye Kristo.
nani? Haya, mpe job. Yesu kumbe jina lingine anaitwa nani?
Kristo.
Kumbe Kristo jina la nani?
Yesu.
Sio nini?
Kristo ni dini, si jina.
Eh?
Kristo ni dini.
Ukristo ni dini, sio jina.
Sio jina.
Sasa mimi kama Muislamu naamini Uislamu ni dini. Natumia Qur'ani. Nani aliyesema Uislamu dini? Mwenyezi Mungu. Mpe kidogo nikupe aya.
Cha Qur'ani baba.
3:19 Qur'ani inasema hivi mwanangu, 3:19.
Nasemaje? Sawa baba.
Sawa mwanangu,
Chapa na nyang'anyi, twende baba.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila ya shaka dini ya haki. Dini gani? Haya, mpe. Umesikia Job?
Eh,
Qur'ani yasema Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini ya haki.
Asante. Hebu tusaidie nawe kwenye Biblia, Ukristo ni dini.
Kwa kusema kweli, hiyo haya sina.
Hiyo aya wewe huna, na sio wewe, hata huyu aliyekuja pia hana, ni msabato huyu. Na Kenya nzima, ulimwengu mzima hawana aya the word. Angalia neno Ukristo kwenye Biblia hakuna, na likipatikana wa kwanza mimi nahama. Ukristo hakuna, umeelewa eh?
Hmm?
Hakuna, na ikipatikana tuonyeshe. Hiyo ni A. B, kwa hiyo sabato yako wewe ni Jumamosi, sawa?
Ndio.
Nani aliyekwambia sabato Jumamosi?
Biblia
Aya gani? Hiyo nayo Waislamu ikitokezea kwenye Biblia sabato Jumamosi kwa elimu ya pili hiyo, unayo aya ya Jumamosi ni sabato?
haya ziko, lakini mi sijui.
Nipe moja. Hata huyu hana na ulimwengu mzima hawana sabato Jumamosi ndani ya Biblia hakuna. Sehemu ya tatu hiyo. Wewe sabato yako Jumamosi unaingia ndani ya nini?
Na kanisa,
Na Yesu yake alikuwa anaingia ndani ya nini?
kanisa,
Unayo aya Yesu akaingia kanisani? Hiyo wewe huna, huyu pia hana, na dunia nzima hawana. Yesu kaingia kanisani? Wewe wafanya mchezo wewe. Yesu wakati wa Yesu makanisa hakuna. Mwalimu 4:16 Luka, saidie kaka kidogo, turudi kwa Jatelo.
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu 4:16.
Luka. Harakisha baba.
Akaenda Nazareti Bwana Yesu hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Nani huyo? Endelea. Sikiliza, siku ya Sabato wenda kanisani. Yesu akaenda wapi?
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Mpe Job. Ala, kumbe Yesu yake anaenda wapi?
sinagogi,
Wewe yako unaenda wapi?
kanisani.
Sinagogi unalijua ni nini?
Ndio anajua sinagogi katika maelezo inaniambia ni msikiti.
Ni nini? Msikiti, eh? Waliojenga Wayahudi, eh?
Ndio
Kwa hivyo Yesu sabato yake ndani ya nini?
msikiti,
Na wewe yako wapi?
kanisani.
Tumfuate nani?
Hapo kulingana na hayo maandiko kusoma vizuri, hapo anamaanisha ilikuwa anaingia kwa ajili ya kufundisha neno, si kwa ajili ya kuomba.
Awe aliingia kwenda nunua tomato, awe aliingia kwenda kufundisha, awe aliingia kwenda kulala, awe aliingia kwenda kuabudu, ndani ya nini?
Sinagogi ya Sabato,
Siku gani? Na wewe yako ya sabato wapi?
kanisani.
Tumfuate nani?
Yesu
Wapi?
kanisani.
Aya gani?
Haya sina.
Sasa kama aya huna kaka wewe, tukusaidie vipi? Hakuna andiko Yesu kawahi kuingia. Hebu mpe Jatelo mic. Jatelo.
Rebeka Ainya.
Yaore. Ehe, niambie kaka, habari ya masiku.
Si mbaya rafiki yangu,
Naona ndevu na nywele zimekukataa.
ndivyo ilivyo
Eh? Sasa mtoto atachezea huku ama atachezea huku?
kokote.
Alhamdulillah. Yusufu pia zimemkataa. Mtoto achezee wapi kaka? Kwa mama ama kwa baba? Hii mchezo hii kuja nikukopeshe. Sawa bwana. Mimi naitwa Juma Salim, na wewe?
Ratelo bin Ratelo bin Jatelo kwa ajili ya Ukunda.
Asante. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni mfuasi wa Kristo.
Dini yako?
Kristo.
Eh?
Kristo.
Wewe kijana umesikia, hebu mpe huyu kidogo.
Si ulikuwa ushama kule?
Sasa kidogo, dakika moja tu. Dakika moja.
Mimi nampatia kabisa.
La, usijali, dakika moja. Jatelo usiondoke tafadhali. Basi mpe maiki Jatelo. Jifanye mjanja hapo.
Hiyo dini yako ipi?
Kristo.
Mbona wageuza geuza?
Kristo.
Mimi dini yangu Uislamu. Na wewe?
Uislamu. Kristo. Kristo.
Ukristo ama Kristo?
Kristo.
Kwa hiyo Kristo ndio dini yako.
Ya.
Haya, Yusuf, ndugu yetu, Kristo ndio dini yake. Karibu.
Wewe ndio nakutaka kwanza. Wewe nikupatie huyu mwalimu. Wewe ndio umenianza.
Hatuendi hivyo.
Haya.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Oh, basi sasa mimi pia nitakupatia jirani yangu.
Yuko wapi? Haya Jatelo.
Yes sir.
Kristo ni nini?
Kristo ni jina lake aliyeitwa Kristo.
Sio nini?
Ni dini, mfazi wake ni Kristo.
Nasema hivi, Kristo umesema ni?
Nakusikiza.
Kristo umesema ni nini?
Ni aliyeitwa Kristo.
Kristo maana yake ni nini?
Maana yake ni mtu aliyeitwa Kristo.
Kwa hiyo Kristo ni
Kristo kwangu ni dini, ni Mkristo.
sawa, sijakataa. Nauliza hivi, Biblia inasema Kristo ni nani?
Hayo wewe tutakesha hapa, nenda kwa
1:16 Mathayo.
tafadhali.
Usifanye mjanja. Mwalimu soma haya.
Mathayo 1:16 inasema hivi, 1:16, Yakobo akamzaa Yusufu mume Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu,
Soma. Aha. Ndiyo. Aha. Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo, aitwaye Kristo.
Yesu mpe Jatelo. Yesu aitwaye nani kaka?
Kristo
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
ila mtu anaitwa Kristo ni dini kwangu, kwako si.
Sio nini? Haya, tupe aya. Kristo ni dini.
Haya, tulia hapo hapo.
Haya, natulia
Leo rafiki yangu utanisilimisha.
leo.
Tayarisha kanzu na kofia
Karibu sana kwenye Uislamu.
kwa Uislamu. Very well, ndugu yake very good. Wakati unaponikaribisha nitoke katika Ukristo niingie kwa Uislamu, nataka unipate vizuri. Kwanza, asalamu alaikum.
Swali langu umelielewa?
Nishakuelewa, ndio hiyo sasa.
Wapi Kristo ni nini?
Ndio hiyo sasa, ndio naingia.
Haya, ingia.
Utanipeleka vile unavyotaka wewe.
Sawa.
Unataka nitoke kwa Ukristo? Ngoja taratibu.
Aha.
Nitoke kwa Ukristo niingie kwa Uislamu. Je, nyinyi Waislamu mna nyumba ya kuabudia? Nipe andiko kwamba Waislamu wana nyumba ya kuabudia. Mimi nikimaliza, mimi jengo langu imeandikwa kanisa. Jengo langu ambayo mimi Mkristo naingia kuabudia imeandikwa kanisa.
Nani aliyekwambia uende?
Usiniulize hiyo, hiyo utaniuliza baadaye. Kwanza niweke sawa kwako. Wapi Muislamu ana jengo ambapo imeandikwa ni Waislamu? Mimi jengo langu ni kanisa.
Swali zuri, swali zuri sana. Kabila lako hujaliweka juu, nyuma kulikuwa na langu nimekupa. Kweli ama uongo?
Sawa?
Nimekuulizaje?
Hiyo hiyo inaingia kwa mimi ni Mkristo.
Wapi aya Kristo ni nini?
Na Kristo iko ama kiko? Iko ama kiko?
Hata shetani yuko. Nauliza,
Sasa hiyo yako sitajibu kwanza, wewe ndio nakuuliza. Kwa sababu wewe sawa.
sisi Waislamu nyumba yetu ambayo tunakwenda kumwabudu Mungu ni msikiti.
Ehe. Ni msikiti.
72:18 kitabu cha Qur'ani.
Qurani very well. Soma.
Mpe mwalimu asome.
72:18 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Vipi baba? Kwa hakika ni ya nani? Hizo ndizo nyumba zetu tunakwenda kumwabudu Mungu ndani. Mpe maiki.
Qurani imetaja hivyo.
Nasema hivi, kwangu nimeshajibu, naomba ujibu kwako.
Ehe. Kwako ya ushajibu. Ngoja kwanza, usinipeleke vile unavyotaka.
Subiri.
La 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 la.
Subiri.
Sitakubali. Tuko pale pale.
Jatelo, Jatelo.
Wakati unanihamisha huku,
Wajua, hebu sikizeni Waislamu, hebu subiri Jatelo, nazungumza na Waislamu.
azungumza na mimi kwanza.
Tatizo La Wasabato ni hili.
Ndiyo hiyo kitabu.
Yeye atakachambue kwako. Kwake ukimgeuzie kibao anaruka, maana hakuna ukweli.
Sijaruka.
Swali la kwanza nimemuuliza wapi andiko Kristo ni dini? Amesema dini yake ni Kristo. Nikamuuliza unayo andiko hilo, akahepa.
Oye.
Ameniuliza lake nyumba ya kusubiri.
Oye, ngoja naja. Hapana.
Uendapi?
Ore. Haya. Nasema hivi.
Swali lako umeniuliza
Ngoja. Wewe kunipeleka vile unavyotaka, mimi ndio nakuuliza.
na mimi nikikuuliza utaki kujibu.
Nitajibu, ngoja.
Haya, nimejibu lako, naomba ujibu langu.
Si mimi mgeni. Si mimi ni mgeni kwako. Sasa baba usiepe, unataka kupiga kona.
Nasema hivi. Haya, twende.
Kupiga kona. Wakati unaponitoa huku kwetu ninge kwenu, je, huko kwenu kuna mahala naweza kujistiri? Hapo mimi napinga, umesema uongo.
Kwamba
Ati msikiti ni wakina nani?
wa Mwenyezi Mungu
Wanaoingia pale ni wakina nani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo haya, soma hapa mwalimu.
Twende kwa Paulo.
Soma hapa, iko wapi?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe.
Ya wakina nani?
Wayahudi,
Na mtu ambaye anaingia kanisani ni wakina nani?
Wakristo.
Ati Wakristo. Yaani unajijibu mwenyewe. Asalamu alaykum, hiyo tumemaliza. Kwa hivyo nataka ukinitoa huku kwa kwetu huku unipatie ile nyumba ambayo Waislamu wako nao, ile ambayo msikiti ni Wayahudi, sio Waislamu.
Ehe. Ya Waislamu, si ndio? Sawa kabisa. Kwani Jatelo, Wayahudi ni kabila ama ni dini?
Yes sir. Oi, ni kabila na wanadini yao ya Kiyahudi.
Asante sana. Kwa hiyo Wayahudi
Ni
ni kabila. Wayahudi ni nini?
ambao ni Wayahudi, kabila Wayahudi.
Wajaluo,
Wajaluo ni Jaluo. Kama ni Wakamba, Wadigo ni Wadigo.
Wadigo, Myahudi kabila, Mjaluo kabila, Mdigo kabila.
Kabila Jaluo. Yes. Yes. Yes.
Wakiingia kanisani wanakuwa wa dini gani?
Nasema hivi, ngoja nipe andiko.
Subiri, jibu swali.
Wale ni wafuasi wa Yesu.
Asante sana, asante sana.
Wafuasi wa Yesu
Na Wadigo, Wayahudi, Wajaluo wakiingia msikitini dini yao ipi?
wameiba. Wameiba, wamevamia.
Aya, Ustadhi Yusuf ndio zungumza na
Wamevamia. Nipe nyumba ya Waislamu, sio Wayahudi.
24:36 Qur'ani.
Utanipatia leo, tutakesha.
Anataka kukesha.
24:36
Ndio mzee wetu huyu akisilimu tunamuita Abubakar. Maana wewe mzee nakupatia
anasema anataka Osama.
Alitaka Osama. Basi hata Sadamu tunampa. Soma.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Mwenyezi Mungu anasema Waislamu waonekane katika kusali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Wasisali kila mahala, wasali katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo utajwa jina lake,
na humo katika hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
yaani misikiti.
Mpe. Waislamu wasali wapi?
Msikiti ya Wayahudi sio Waislamu.
Andiko limesema Waislamu.
Nipe andiko, msikiti ni ya tofauti na Wayahudi.
Hiyo hapo, hiyo hapo,
Wayahudi Islamic in the different in the Hebrews.
hiyo hapo, 3:5 Kutoka.
Upati rafiki yangu.
Hiyo hapo kwa Biblia ya watu weusi kama wewe wa Afrika kina Jateli.
Kwa Waislamu, kwa Waislamu, kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima
Sikiliza hapo. Kwa Waislamu, kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara, ni ishara ya kawaida ya heshima.
wakati wanapoingia msikitini.
Wapi? Mpe. Waislamu wanaingia wapi?
Rafiki yangu ni urongo. Ni urongo, ni urongo.
Aulogo gani na Biblia?
Tulia mwalimu, njoo. Nasema hivi, uelewi Kiswahili ama vipi?
Kiswahili kiko wazi.
Jengo ziko viwili.
Ndio.
Ikiandikwa ni kanisa, jina la kanisa, wanaingia wakina nani?
Ndio. Kanisa wanaingia wa Kristo.
Wakristo.
Ndio.
Na hiyo ilitoka wapi? Yesu ndiye alipeana.
Nani?
Yesu ndiye alipeana.
Hakuna. Andiko Yesu kapeana.
Taratibu.
Yesu ndiye alipewana.
Toa andiko Yesu kapeana.
Takutolea, takutolea.
Ehe.
Haya, msikiti ni ya Wayahudi, sio msikiti ya Waislamu. Nimpatie nyumba yenu ya kuabudia tafadhali.
Mimi nimekuonesha. Sikiliza.
Mmevamia.
Kwa mfano, wewe unasema ni uongo.
Mmevamia. Mmevamia.
Unaona kama hapa nyuma.
Tukubaliane kwanza, mmevamia.
Subiri.
Mmevamia.
Hebu nikueleze kwanza.
Mmevamia jiji la wengine.
Hebu nikuambie kwanza. Hapa nyuma tuko na msikiti.
Yapi? Ya.
Subiri kwanza. Huu msikiti ni wa Wadigo. Kuna mwingine uko pale juu Lulu. Huo msikiti ni wa Wadigo. Sasa Wadigo kabila au dini? Unajua hapo ndipo tunakosana.
Haya, sawa. Uko sawa kabisa.
Ilikuwa Kisumu msikiti ya Wajaluo.
Ngoja, sawa. Hiyo jina la msikiti ya Wayahudi ilitoka kwa Waislamu ama kwa Wayahudi wenyewe?
Ilitoka katika Biblia na Qur'ani.
Waliokuwa hiyo jina ilikuwa Wayahudi ama Waarabu?
Hiyo jina imetoka katika kila lugha.
Imetoka katika waliokuwa na hiyo jina ni Wayahudi ama ni Waarabu?
Sinagogi ni jina la Kiyahudi, lakini msikiti, subiri, msikiti ni jina la Kiswahili, kumaanisha kuna msikiti wa Waswahili.
Ya kwa hivyo ya Waswahili.
Ingekuwa kwamba msikiti ni ya Wayahudi peke yake, hakungekuwa na neno la Kiswahili la sinagogi. Sinagogi ni neno la Kiyahudi, ikija Kiswahili inakuwa msikiti, kumaanisha kwa Waswahili bado kuna msikiti. Ukienda kwetu Nyeri kwena muzigiti, sijui kwenyu Wajaka mnaita aje?
Nasema hivi, hata kesho mpaka jana utajibu.
Haya, sasa wewe nisaidie hivi, mimi
Utajibu. Tumekubaliana hivi kwamba umeivamia nyumba ya wenyewe.
sijavamia.
Kama mtavamia iko wapi?
Hiyo hapo kwa Biblia, rudia tena msomaji kwa Biblia.
Ya Waarabu. Ya Waarabu. Ya Waarabu.
Mpe asome kwa Biblia.
Mpatie.
Rudia tena kwa Biblia ya Kiafrika 3:4.
Kwa Waislamu,
Kwa Waislamu
kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida
bado kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida.
ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Wapi? Anaiangalia vizuri, hiyo inaitwa African Bible.
Sasa sikiza, nataka tuelewane.
Ndio.
Tunang'ang'ania hizi majina baba, kama utanielewa. Tunang'ang'ania, unajua, ngoja nikupe mfano kidogo tu. Lake Victoria, jina lake ni Lake Victoria. Hindi Hussein, jina lake ni Hindi Hussein.
Na Kiswahili, na Kiswahili.
Usinichanganye akili, usinichanganye. Nasimanya, usinichanganye. Usinichanganye wewe. Unasipata? Hakuna. Sasa tuingie hiyo mada hutajibu.
Haya, sasa wewe fanya hivi.
Usini.
Wewe mwenye kujua kujibu, umesema kanisa mlipewa na Yesu. Nataka andiko Yesu akawapa kanisa nyinyi.
Oho, hiyo tu ndio inakusumbua.
Hiyo peke yake.
Na kama sina
Tena utakuwa hauna. Kama huna utakuwa hivi, mpe huyo maiki.
Haya.
Kama hauna 15 18 Wakorintho wa kwanza.
Haya, sasa soma Mathayo sijui ni 18 ama 15. Mathayo 18, 15, 16.
Mathayo 18.
16.
Umepotea.
Tumulize Yesu wewe. Je, hii habari ya kanisa ni yako ama ni ya nani?
Mathayo 18 13 umeanguka mtihani huo.
Haya, sawa. Soma.
Tateli wewe somewa, ukikosea uniambie mwalimu nisaidie. Hiyo andiko nimekosea, tafadhali nikopeshe. Mimi nitakukopesha kama mzee wangu.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwone wewe na yeye peke yenu.
Tateli sio hiyo.
Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Tateli hapo hapo.
Na asipowasikiliza wao, liende kanisa.
Ehe. Ndio.
Bwana Yesu wewe. Hao wenzetu wanasema ujue habari ya kanisa. Hiyo kanisa wewe ndio umetamka ama ni nani? Nafikiria ni yeye ndiye ametamka. Ametamka nini? Rudia mwalimu.
Arudie alafu tuangalie alimaanisha nini kama ni hiyo kanisa yenu imeandikwa kanisa. Tateli rudia alafu tuone Kama ni ile ya kanisa Jateli anaendaga imeandikwa kanisa ya SDA, tutaona kama ndio hiyo.
Na asipowasikiliza wao, liende kanisa, liende kanisa,
Nende wapi? Liende kanisa. Liende kanisa, sio msikiti, sawa?
So kama hawatasikilizwa,
Huyo ni nani? Aliyetamka ni nani?
anayefaa kwenda ni Yesu.
Aliyetamka ni nani? Ni Yesu. Asalamu alaykum. Hiyo tumemaliza.
Hatujamaliza.
Tumemaliza.
Mpe maiki, mpe maiki. Aliposema liende kanisa, kweli kanisa huenda? Ushawaiona kanisa jengo limetoka mahala limejengwa likaanza kutembea likaenda? Wewe vipi Jateli, ulikuja Coast mbele yangu. Sote tumetoka bara, lakini wewe umekaa Coast sana, unafaa kuwa unafahamu Kiswahili zaidi yangu. Sasa kanisa litaenda vipi? Na kanisa likishajengwa basi limepigiliwa pale, halitoki. So Yesu aliposema na liende kanisa, alimaanisha liende kanisa lipi? Ama alipotaja kanisa alimaanisha tafsiri ya hili neno kanisa ni nini? Msomee mzee Jateli kanisa maana yake.
Kanisa,
Sikiliza Jateli, usijifanye unasoma pale.
kanisa, maana ya neno kanisa
Kanisa, maana ya neno kanisa katika Kiyunani eklesia.
katika Kiyunani eklesia,
Sikiliza Jateli, kanisa ako busy kweli. Kanisa limetokana na neno la Kiyunani, maana yake ecclesian. Teremka chini.
yaani maana ya kanisa
Maana ama tafsiri ya neno kanisa mpe.
ni mkutano.
Kumbe kanisa sio jengo, ni nini?
Jengo wewe hapo hapo, ngoja. Lile jengo ikiandikwa umejuaje kwa mimi ni Mkristo?
Mimi kwa sababu umesema wewe ni Mkristo.
Oh, kwa hivyo hujakutana na jengo hiyo imeandikwa kanisa? Wewe?
Kanisa ni kutaniko.
Ngoja, hujakutana na hiyo kwa maandishi?
Hebu angalia rafiki yangu.
Mimi sasa hapana rafiki yako.
Wewe mzee rafiki yangu, wewe sio adui yangu. Wakati Raila yuapishwa kule Uhuru Park, ile kundi iliyokuwa imekutanika pamoja, akija Muyunani atasema lile ni kanisa. Kanisa la nani? La Raila. Wapi? Uhuru Park. Kumbe kanisa si jengo, kanisa ni mkutano. Juzi kulikuwa na mkutano wa BBI hapa wapi? Hapa Mama Ngina. Huo mkutano kwa jina la Kiyunani unaitwa kanisa. So ile ilikuwa ni kanisa ya kina Joho, Raila na wengine. Hivi Joho kwa sababu alikuwa kwa kanisa na kuwa Mkristo, huyo wapi?
Huyo wa Kisumu.
Kanisa sio jengo.
Oi.
Kanisa tafsiri yake kusanyiko.
Angalia. Ngoja naja. Ngoja naja.
Ndio.
Kidogo tu.
Aha. Anatafuta makaratasi ya kuangalia ushahidi.
Haya.
Ndio.
Sasa tumekuta Yesu ametuma watu, amezungumza juu ya nini?
Amesema liliendee kanisa.
Ilete
Yaani kanisa liende, si katika kuelewesha wale ambao wamekosana pale.
iende wapi? Wewe acha urongo.
Ehe.
Acha urongo. Haya, hiyo tumemaliza.
Tumemaliza.
Tuende ya pili sasa. Hapa tunataka tuende pole pole.
Hapo ndipo Chulungenya nakupa utajipanga. Teremka chini.
Sasa nimeomba unifahamishe kuna jambo fulani inanitatiza.
Aha. Ndio. Aha.
Hivi mimi nimechukua malaika ni malaika.
Ndio.
Na hao malaika
Aha.
wanakuja kupeana ujumbe peke yao ama wanatumwa?
Haya, Ustadhi Juma.
Ni wewe mtu anakutaka we.
Wacha nikupatie huyu mzee wa rafiki yako ambaye kidogo umri unaenda kutoshana. Mimi kijana nitakupeleka juu, utainuka hapo.
Kama gari ya miraa. Sawa sawa.
Jatelo, lengo letu la mkutano ni hawa waliokuja waelewe ambacho tunazungumza.
Yes sir.
Tukizungumza kitu alafu tukiache nusu, huwa bado hawajaelewa.
Kama yapi?
Kwa mfano, wengi wataondoka wakijua Wayahudi ni dini, lakini napenda kuwaambia wasikilizaji kwamba Wayahudi ni wanadamu, ni kabila.
Ya.
Wadigo, Wajaluo ni wanadamu, ni kabila. Wanapoingia kanisani imani yao itakuwa ya Ukristo. Wanapoingia msikitini Imani yao inakuwa ni ya Kiislamu na ni Waislamu. Yesu duniani, ile sinagogi aliyopiga vita Jatelo ambayo ni msikiti wa Wayahudi, ndiyo Yesu aliyotumia, maana ni Myahudi, alikuwa anaingia msikiti wa Wayahudi. Lakini akiingia pale ni Wayahudi wamekusanyika msikitini. Je, dini yao ni ipi? Inakuwa dini ya Uislamu. Hapo ndipo anaruka. Swali lako uliza baba, tulikuwa napenda kufahamisha hapo.
Sasa umesema vyema sana. Tuingie Yohana 10:16 mpaka 17.
Isomee. Alafu kuna kijana Job mwalimu ana swali hajauliza huyu. Maliza swali la Jatelo tumuulize kijana atakaseme nini. Yohana ngapi mwalimu?
Yohana 10:16.
Wale ndugu zetu walisilimu jana wapo? Kama mmekuja hebu njooni hapa ndani. Tuona nini mara moja hapo. Soma.
Na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji moja. Ndipo
Huyo nafikiria ndiyo Yesu mwenyewe ndiye anazungumza.
Ndio.
Nimetoa hii andiko ikilingana vile umezungumza vyema sana. Mimi naitwa Mkristo na vile naitwa Mkristo, Kristo mwenyewe ndiye amesema ni zizi hii. Kuna watu ambao sio wa zizi hii, lakini inabidi wafanye nini? Waingie katika hii zizi.
Na kondoo wengine?
Wako nje, ambao wako ndio wengine ambao sio wa zizi hii, ambapo ni wakina Jatelo. Ngoja, unakataa kwa nini?
Kwa mujibu wa Biblia kondoo ni kina nani?
Kama mimi na wewe unakataa?
Jatelo, ona hata mchungaji anakucheka hapa.
Yes sir. Unakataa kondoo?
Kwa mujibu wa Biblia kondoo, wakitajwa kondoo ndani ya Biblia ni wana wa Israeli. Hata wewe unajua unabishana.
Oh, ni wana wa Israeli. Na kwa hivyo Yesu alikuwa anasema kwamba zile kondoo zilikuwa katika ile zizi yake ni Waisraeli.
Kondoo zingine niko nazo ambazo itabidi pia niwafanyeje?
Waingie katika hii zizi
Wapi? Kwani Yesu alikuwa amekataliwa wapi?
huko Israeli kwao.
Ikabidi atoke nje ya wapi?
Ya Israeli.
Alipotoka nje, ina maana alikwenda kuwahubiria Waisraeli ama wasio Waisraeli?
Wasio Israeli kama wewe na mimi.
Aya gani? Aya gani?
Ndio hiyo amesema.
Wewe Jatelo, Jatelo, hebu nisikilize.
Ngoja, ndio hiyo amesema. Mudigo Jaluo.
Jatelo, Jatelo, nasema hivi, hebu tuje kwenye mambo ya msingi.
Taratibu, twende taratibu. Ngoja tusivutane.
Nasema hivi 14:6 Yohana, mpe mwalimu aya. Mwalimu soma andiko
14:6 Yohana
Yohana. Twende kwenye vitu vya msingi, soma andiko hapo.
14:6.
Yohana inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Sana. Ila mpe Jatelo. Hiyo aya unaikubali mzee?
Yes, na wewe umekubali.
Vizuri sana.
Kwa hivyo hutaingia bila Yesu.
Bila ya Yesu na we hautaingia bila aya.
Bila Yesu. Kwa hivyo mimi na wewe tuko pamoja.
Aliposema tuko pamoja, hatuwezi ngoja, subiri.
Ngoja, mimi na wewe tuko pamoja. Asalamu alaykum, hiyo umejibu. Bwana Yesu we.
Aya, sawa. Mimi na wewe tuko pamoja, hatuwezi enda kwa Baba, lazima tufuate njia ya nani?
Ya bila ya Yesu Kristo.
Aliposema mimi ndimi njia, alimaanisha nini?
Tumfuate yeye, tumjue yeye.
Alivyoenenda na sisi, alivyoabudu na sisi.
Tutaenda ataabuduko.
Wewe Jumapili unaabudu ndani ya nini?
Umesema wewe Jumapili.
Haya, wewe unaabudu ndani ya nyumba gani? Unaabudu ndani ya nyumba gani?
Unarudi kule kule tulipotoka.
Ndio kwenye msingi.
Ndio tunatoka tulipotoka.
Wewe siku yako ya ibada unaingia kwenye nyumba gani?
Kwenye hekalu ambayo inaitwa kanisa. Kanisa imetajwa na Yesu.
Kwa hiyo unaenda kanisani.
Kanisani. Na wewe
Yesu siku ya ibada alikuwa anaenda ndani ya nini?
ni msikiti.
Wewe na Yesu tumfuate nani?
Tutampata Yesu. Alisema twende kanisani.
Aya gani?
Alituma wa malaika zake kanisani.
Nasema hivi, tuondoe ubishi.
Ufunuo 20. Ngoja nakutafutia.
Ngoja subiri Jatelo, siendi hivyo.
Nasubiri nakutafutia. Nakupa, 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 nakupa.
Hawa. Nasema hivi, Waislamu, wapi aya Yesu anasema nendeni makanisani?
Hiyo hiyo. Haya.
Twende.
Harakisha Jatelo. Hapa tuko na mkutano mkubwa wa Waislamu Vanga Shimoni kuanzia siku ya Alhamisi ama Ijumaa ama Jumatatu. Shimoni kutakuwa na muhadhara mzito sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunafanya kazi kama alivyoamrisha Allah. Wale ndugu zetu waliosilimu jana, sijali kama yuko mmoja ama wapili yuko hapo. Hebu njoni tuwaone moja kwa moja. Kazi mwalimu ametoa haya. Hamna, mpe Job. Wakati atafuta haya huyu Job.
Naam.
Nasema hivi, Yesu anasema mimi ndimi njia, sawa?
Ndio.
Kweli na uzima, sawa?
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya Yesu.
Alimaanisha alale chini tumkanyage?
Sivyo?
Tufuate mienendo yake, si ndio?
Ndio.
Sasa tatizo ni kwamba wewe Jumamosi unakwenda kanisani, Yesu alikwenda msikitini. Shida ya kwanza hiyo. Umeona eh? Huyu ni mdai andiko, Yesu kama ndiyo njia, wapi Yesu kaingia kanisa? Hakuna.
Baba, ngoja taratibu.
Umepata aya?
Ufunuo 22:16.
Sitaki maneno. Yesu anasema nendeni makanisani.
Ufunuo 22:19.
Swali langu umelielewa?
Taratibu, nimekupata.
Mpe asome, peana isomwe.
Nakupata. Usinipeleke hivyo. Amesema haya.
Mpe asome.
Aya 22:16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu washuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Ndio.
Mimi ndimi niliye shina.
Yesu ametuma malaika zake wapi?
Yesu anasema mimi nimetuma malaika wangu awashuhudie nyinyi makanisani.
Wapi? Kanisa ni jengo ama si jengo?
Kwa mujibu wa hiyo aya,
Ni jengo si jengo?
kanisa iko mara mbili.
No. Ni jengo. Jibu swali.
Subiri, subiri, subiri kidogo.
Jibu swali, ni jengo si jengo?
16 18 Mathayo
Tutakesha.
18.
16:18 Mathayo. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Aya mpe. Kanisa ni jengo.
Kanisa ni jengo.
Nimekuambia mara ngapi?
Kwa hivyo Yesu alituma watu wapi? Malaika zake wapi?
Makanisani.
Kwa kanisani. Sasa unapinga ama upingi?
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani?
No. Sitaki kujua unapinga ama upingi.
Kwa mujibu wa aya, Yesu alituma malaika wake kanisani ashuhudie huko.
Na Wakristo wanaingia jengo gani?
Sasa nyinyi mnaingia kanisani, ni jengo, kanisa.
Ambapo ni nini? Inaitwaje? Salamu alaykum.
Malaika ametumwa aje afanyeje?
Unajibu. Haya, twende ingine.
Ametumwa aje.
Kwa hivyo yeah.
Wewe angalia, angalia Tetelo. Mimi ukiniuliza najibu. Mimi nikikuuliza washindana. Kwa hiyo malaika ametumwa wapi?
Kanisani.
Aje ashuhudie.
Ashuhudie nini?
2:12 Ufunuo. Hicho ndo anakuja kushuhudia.
2:12 Ufunuo Yohana
Soma. Yule malaika aliyetumwa yule ametumwa aje ashuhudie nini?
inasema, yeye aliye na sikio.
2:12.
2:12, na kwa malaika
Yule malaika aliyetumwa na Yesu,
wa kanisa lililoko Pergamo
yule aliyetumwa kanisani huko ambayo limejengwa katika triangle, andika maneno haya Jatelo.
andika, haya ndiyo maneno yeye aliye na upanga mkali
Maneno haya ndo ananena yule mwenye upanga mkali, wenye makali kuwili.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Yaani hasira za Mwenyezi Mungu zinajulikana pale zinapokaa. Ndio maana Yesu akatuma malaika wake. Yaani hapo kanisani hapo
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
cha nani? Mpe
Ni tamu. Hebu rudia mwalimu. Hapo hapo.
takbir.
Na kwa malaika wa kanisa liko Pergamo andika,
Malaika aliyetumwa na Yesu.
haya ndiyo maneno yeye aliye na upanga mkali
Jatelo vizuri sana.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Ndio. Yaani hapo kanisani hapo cha nani?
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio maana ametumwa aje ashuhudie Jatelo. Hebu mpe jobu kidogo. Acha maiki.
Nalipiza sasa.
Oh, utalipiza usijali, ngoja jobu.
Umeelewa?
Mimi niko na swali langu tena.
Angoja, hiyo umeelewa? Swali lako utauliza.
Naelewa. Nimeelewa.
Mimi napenda kusema
Jatel, jana tulimaliza wawili kanisani, tumetoa huko shitwe.
Je, wewe hukujua,
Je, wewe hukujua, hukusikia
hukusikia? Yeye Mungu wa milele,
yeye Mungu wa milele,
Bwana Muumba miisho wa dunia,
Bwana muumba miisho ya dunia?
hazimii wala hachoki.
Wacha mpe hicho ni kidokezo. Mungu hazimii wala hafanyi nini?
Choki.
Kwa hivyo Mungu hawezi kufanya nini?
Achoki.
So hiyo mambo ya na anayepumzika mpaka afanye nini?
Ati nini?
Mwenye kupumzika huwa amefanya nini?
Afanya kazi.
Mpe huyo maiki. Mwenye kupumzika huwa amefanya nini? 6:4 kitabu cha Yohana. Wacha tumpe na andiko.
6:4 Yohana
Yohana ndio
4:6
4:6. Safi.
inasema, naye alikuwa 4:6, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndio. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
akaketi vivi hivi kisimani.
mpe. Kumbe mwenye kupumzika ni yule amefanya nini?
Amechoka.
Na Mungu hafanyi nini?
Achoki.
Kwa hivyo hahitaji kufanya nini?
Kupumzika, lakini
5:16 Yohana, tunaenda huko kwa Sabato,
bado hujanijibu.
ndio nakuja huko. 5:16 Yohana.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu. Kwa nini?
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Kwa sababu Yesu alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu,
Yesu akawajibu,
Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Mungu anafanya kazi hata siku ya Sabato.
nami natenda kazi.
Mpe. Kumbe Mungu hufanya kazi hata siku ya nini?
Hiyo si kazi.
Rudia tena, kwani mimi ndio nimesema, ni Biblia.
Akawajibu,
Yaani nyinyi Wakristo tabia yenu kupiga piga maandiko ya Mungu tu. Soma maandiko.
kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu,
Sikiliza maneno ya Yesu, usinisigizie mimi. Yesu akawajibu,
Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Baba yangu anatenda kazi. Ametumia neno gani?
Kazi,
Ona huyu anasema sio kazi, anatenda kazi hata sasa.
nami ninatenda kazi.
Mpe. Mungu anafanya kazi hata siku ya nini?
Hiyo kazi ilikuwa ni kazi gani? Mbona
Sasa hiyo ni gani ama gani? Bora anafanya nini?
si kazi hiyo, si kazi.
Sasa aliyeandika kazi hapo, rafiki yangu, aliyeandika kazi hapo ndani ya Biblia akakosea.
Anzia juu. Anzia juu ya maandiko. Anzia juu. Anzia juu ya maandiko uelewe ni nini nakuwa anamaanisha kusema.
Ianze hata juu hata chini, anza juu. Kwani aliyeandika kazi hapo alikuwa yuko timamu?
Baada ya hayo Yesu
Ndio, ndio,
akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
ndio, aha, aha, ndio, ndio, aha, ndio.
Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Mpe maiki
Kuponya mtu ni kazi?
au ugonjwa. Mpe huyo, soma 5:8 hapo. Sikiliza, kuna kazi alifanya. Kazi gani? Sikiliza vitu hapo.
5:8 inasema hivi,
Sikiliza vitu, wewe unasoma hapa hapa. Mimi wakati umerudi juu ndio nimejua nikurudishe juu kabisa uelewe.
Yesu akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende,
Yesu akamwambia, simama ujitwike nini?
godoro lako uende.
Mpe. Kubeba godoro ni kazi, si kazi?
Si kazi.
Wewe godoro, kubeba godoro, na pengine lilikuwa 6 by 6,
Kazi.
Mwalimu, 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 kidogo.
lilikuwa zito.
Sasa
Daktari ushachukua,
tunataka kuzungumza na wewe juu ya hiyo Sabato.
ushindwe.
Iswa
Haya, swali ni
Ndio.
mmepewa idhini na nani siku ya Ijumaa ndio siku yenu ya kuabudu?
Mpe huyo maiki.
Chukua.
Msomaji, 2139, huyu wa wapi?
mwalimu,
Nani alisema siku ya Ijumaa ni siku yetu ya kuabudu?
239.
2139.
Ndio.
Sema e Muhammad.
Sema 138, 239.
239.
Ndio.
239 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Inasema nini? Aha.
2236.
39 ama 38.
Angalia, angalieni sana
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema angalieni sana.
sala zote kuziswali,
Mwenyezi Mungu anasema angalieni sana sala zote kuziswali.
hasa jamaa
Ndio.
na hasa ile sala ya kati na kati, na simameni kwa unyenyekevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Ndio. Safi. Mpe. Waislamu wanaambiwa waangalie sana sala tano na wasimame kwa unyenyekevu katika kumwabudu nani? Waislamu wanaabudu kila siku safari tano kwa siku. Hiyo ya Ijumaa yenu, hao Wakristo wanapenda kutusingizia.
Haya, sawa.
Yaani kwa sababu yeye anaenda Jumamosi, subiri kwanza Jatel.
Haya, oye, angalia mimi huku, angalia mimi huku, sio huko.
Jatel, kwa sababu wewe unaenda Jumamosi, yule mwingine Jumapili, mna lazima sisi Waislamu twende Ijumaa.
Oye, Ijumaa
Ijumaa wekeni kando, sisi Waislamu tunaenda kila siku.
umesoma sasa hivi wewe? Umesoma sasa hivi Ijumaa mnaenda wapi?
Tunaenda kila siku.
Sio kila siku. Mwalimu, wewe usinichanganye.
Wewe rudia tena.
Ngoja, ngoja, usinichanganye.
Kwani msikiti?
Mimi naenda Jumamosi.
Sisi tunaenda kila siku.
Sawa? Ya kila siku, ya kila siku. Hata mimi nasali saa 9.
Ndio. Wewe unaenda Jumamosi.
Sikiza, mpaka unisikize. Usinipeleke vile unavyotaka. Angalia, saa hii mwenzako amesema mna siku ya Ijumaa, mnasali siku ya Ijumaa. Usidanganye umma wewe. Unanipata? Sasa naomba ruhusa 28 Kutoka.
Haya, msomee. Yaani hao Wakristo wana vituko. Sasa kwa sababu yeye anaenda Jumamosi na mwingine Jumapili, wana lazima Waislamu wanaenda Ijumaa. Na kama umehudhuria hii mihadhara sana utawaelewa hawa. Ninyi Waislamu kwa nini mnaenda Ijumaa? Akili zao wanafikiriaga Waislamu wanaenda msikitini Ijumaa, na kila siku wanasikia adhan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kila safari tano wanasikia tukiitwa msikitini, lakini akija akikaa pale, kwa nini Waislamu unaenda Ijumaa? Sisi tunaenda kila siku. Sijui mtakuja kutuelewa lini. Ijumaa sio siku ya ibada, kila siku ni siku za ibada kwa Waislamu. Kama mnaenda Jumamosi nyinyi endeni, mtakuwa chips, mtapikwa na Mungu huko.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Ukumbuke siku ya Sabato fanye nini?
uitakase.
Haya, nipatie haya ambapo inasema kwenye Qur'ani siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa vile umesoma pale, Ijumaa mnaenda wapi?
Msikiti.
Muitakase.
Patie huyo maiki.
Sije na ingine muitakase.
Mpe huyo maiki. Unajua hatutaki tu maswali twa mtego mtego. Hii iliposema ikumbuke siku ya Sabato itakase, walioambiwa wakumbuke Sabato waitakase kina nani? Mpe Jatel, mpe maiki. Kina nani hao wanaitakasa Sabato?
Wakati huo ilikuwa ni wana wa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli
Yeah, pale tumesoma nini?
wapi? Wewe Jatel, Mjaluo?
Sisi hii sio Wajaluo, lakini wanaita Wajaluo waingie,
Subiri na hakuna mahala.
waingie. Wewe usinichanganye. Wapi Ijumaa mnaenda kusali imetakaswa.
Mpe huyo maiki. Msomaji, kama uone katika Suratul Jumua, nataka nimtoe huyu katika zizi la kondoo. Wewe si kondoo, msomaji, asijiite kondoo.
Mwalimu,
Yesu aliposema na kondoo wengine ninao ambao inapasa kuwaleta ni wale wale Israeli. Maana Israeli wako vipi? Yeremia 50:17. Yeremia 50:17
Yeremia 50:17 inasema hivi,
inasema nini? Yeremia 50:17.
50:17, Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Ndio Israeli ni kondoo ambao wametawanyika, wako mpaka Kenya, so lazima awarejeshe, awalete kwenye zizi. Sasa tumuulize Yesu, huyu Jatel yeye ni kondoo ama yuko nje ya kondoo? Jatel, Ingeleta zito, lakini wacha nikufanyie wepesi kwa sababu wewe ni mzee wangu. Twende katika kitabu cha nini? Kitabu cha Mathayo 25:31. Nilikuwa nataka nimpatie ile ya kuta ama kuti, lakini kaona nimfanyie wepesi tu asiwe pande hiyo. Wacha tumpatie sifa nyingine tofauti.
Mathayo
Mathayo 25:31.
inasema hivi 25:31, hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Ndio. Sikiliza vizuri Gateli, utatuambia uko kwa kundi gani? Tumesikia Israeli ndiyo kondoo waliotawanywa. Andiko nasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu
katika utukufu wake
katika utukufu wake
na malaika watakatifu wote
na malaika watakatifu wote pamoja naye.
pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Sasa Yesu Gateli ameketi katika kiti cha utukufu wake.
na mataifa yote yatakusanyika mbele zake,
Hata Gateli atakuwa pale, mataifa zote watakusanyika mbele zake.
naye atawabagua kama vile mchungaji
Naye atawabagua kama vile mchungaji
abaguavyo kondoo na mbuzi.
anavyobagua kondoo na mbuzi.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume
Kondoo ambao tumeona ni Waisraeli watawekwa mkono wa nini na nini?
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Mpe mbuzi ni kina nani?
Rafiki yangu, unaepa.
Wewe mbuzi, wewe sio kondoo, wewe ni mbuzi.
Ngoja, unaepa. Nimekuuliza swali, tetea dini yako, tetea msikiti yako, tetea nyumba Mungu unakurudia.
Na ndio nakuwa mjanja.
Nasema hivi, Ijumaa, wapi andiko inasema
2:9 kwa imetukuzwa ama imetukuzwa.
imetakasika ama itakaswe? Hiyo tu, hiyo mbuzi, kondoo, kuku, weka kando.
Sasa ndio mimi nikakueleza kwamba wewe ulikuwa umejaribu kujifanya kwamba wewe ni kondoo, kumbe wewe sio kondoo, wewe ni mbuzi. Kondoo ni Waisraeli, wewe ni mbuzi, na uking'ang'ana utakuwa kitu kingine baya. Soma andiko.
Jikane mbuzi mee ama ni yupi?
Akikataa mee atakuwa teremka chini.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu anasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala. Hii ni amri ya Mungu ndugu yangu. Tena amri inaenda kwa Waislamu wote, kabila zote. Ndio ukienda Kisumu pale, Wajaluo kama wewe wameingia katika sifa ya waumini, wanaenda ndani ya msikiti. Wewe unakatalia kanisani, sijui nani akakwambia ukae huko. Teremka chini.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni upesi msikitini kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivyo basi fanyeni.
Kuenda msikitini siku ya Ijumaa ni bora kwenu, ikiwa mnajua basi mufanye.
Bana itakapokwisha sala,
Na itakapokwisha sala,
tawanyikeni katika ardhi,
tawanyikeni katika ardhi,
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi,
ndio, na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi,
ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
ili mpe. Kumbe ukienda msikitini siku ya Ijumaa wewe umefaulu. Hii mambo ya imetakaswa na nini? Mungu mwenyewe ndiye anasema twende msikitini.
Sawa kabisa mwalimu, Kutoka 20:10.
Ndio. Haya, isomwe.
Na utanipatia hiyo idhini umepewa na nani? Itakuwa imepewa wrong number hiyo.
Haya, sawa.
Kutoka 20:10.
Na wewe utaniambia hiyo Kutoka 20:10 kama inakuhusu wewe kama Jatele.
Inasema hivi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Siku hiyo
Ni ya nani?
ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Ni ya Bwana nani?
Bwana Mungu wako.
Ambapo ni wewe, ambapo ni wewe sikukuita unaitika eh?
Nimesema hiyo ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Sio Mungu wako.
Nani huyo? Ndiye Mungu wangu pia.
Alalalala. Ingekuwa Mungu wako ungetekeleza vile anavyotaka. Twanga andiko.
Msomaji, toka andiko alafu tuangalie walikuwa naambiwa kila nani.
Ikitaja Mjaka, Mkenya, Mkikuyu, yani Mkenya yoyote ama Mwafrika yoyote ashike Sabato ndani ya Biblia, mimi msikitini siendi abadan, na achana na Uislamu.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo kazi yoyote wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako yoyote wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
usifanye Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vilivyomo vyote, akastarehe siku ya saba.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Mpe maiki. Siku hiyo wewe usifanye nini?
Usifanye kazi.
Wewe nani?
Hapo hapo, hapo hapo Ijumaa unafanya kazi, usifanye kazi.
Wewe nani? Tunafanya kazi.
Umepewa idhini na nani?
Mpe hiyo maiki.
Sio Mungu huyo, ni Mungu wangu.
Mpe maiki. Mpe maiki msomaji. 5:12 Kumbukumbu la Torati. Ndani ya Qur'ani Allah ndiye ametuambia twende msikitini, tukimaliza kusali tutawanyike katika ardhi tukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Hakuna sheria ya Sabato ndani ya Qur'ani wala mahala Mungu aliwaambia Waislamu washike Sabato. Hakuna. Na hakuna. Hakuna shitwe. Hakuna. Leo itokee mimi nitoke kwa Uislamu. Hakuna mahala Mungu aliwaambia Waislamu washike Sabato, na wala hakuna mahala ndani ya Biblia Mungu amesema Jateli ashike Sabato.
Angalia mwalimu.
Yeye anadadia lori ya wenyewe huyu.
Kwa hivyo vile Qur'ani imesema kwamba aliyovunja heshima ya Jumamosi wageuzwe kama nyani, ambapo wewe unavunja Sabato. Wewe ni nyani?
Mpewe maiki nitakujibu. Msomaji 5:12 Kumbukumbu.
Ishike siku ya Sabato itakase.
Mimi wakati unadhani mimi ni nyani, Mungu alibadilisha waliokuja Sabato nyani na wengine nguruwe. Mimi nakuuliza wewe nguruwe? Sasa
Wewe ndio ulibadilisha, umekuja na Ijumaa.
mpe hiyo maiki, mpe asome sasa tuone.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Ndio. Jateli hii ni kiboko, hiyo ni moto. Sikiliza vizuri. Mungu anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Teremka chini.
lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
wewe wala mwanao wala binti yako
wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako
wala mtumwa wako wala mjakazi wako
Sikilizeni hii haya mzuri sana. Wala mtumwa mjakazi wako
wala ng'ombe wako wala punda wako
hata kuku asifanye kazi. Ehe,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako apumzike vile vile kama wewe.
ndio, ehe,
Nawe utakumbuka
na wewe unayeshika Sabato utakumbuka.
ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa
Unayeshika Sabato utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa
katika nchi ya Misri.
Mpe Daktari, ulikuwa Misri.
Habari ya Misri sikuwa nayo.
Na andiko
Siku moja.
nasema anayeshika Sabato.
Sikiza taratibu wewe, usinipeleke vile unavyotaka.
Ndio.
Wapi mahali umepewa idhini Ijumaa imetakaswa, umeshindwa.
Mpe maiki nijibu.
Sasa ngoja nakimalizia, usinipige chenga hapa.
Ehe. Ehe.
Isaya 66:22 nafunga chapter.
Subiri, wakati nafunga chapta, wanaoshika Sabato wanakumbuka walikuwa watumwa wapi?
Nilikuwa kwenye, kama mimi nakumbuka, nilikuwa kwenye dhambi nikaingia Sabato.
Ulikuwa Misri wewe?
Misri ni dhambi.
Misri ni dhambi. Inna lillahi, peana maiki.
Shindwe.
Ushindwe. Ati huyo ati Misri ni dhambi. Ameanza vituko na sarakasi za kanisa. Unajua wachungaji wanasema kwamba utamsikia akihubiri akisema siku moja Petro aliweza kushikwa na akatiwa ndani ya gereza. Basi Petro akiwa ndani ya gereza alimuomba Bwana Mungu. Ile gereza ilikuwa imefungwa na milango takribani tatu. Basi Bwana akaenenda kumtumia malaika wa Mungu saa 6 ya usiku ili ile milango iweze kufunguliwa. Malaika mbele, Petro nyuma, mlango wote, mlango wa kwanza kacha. Can somebody say kacha? Kacha. Unajua kwa nini ninasema kacha? Ni kwa sababu
Haleluya.
Petro mbele, malaika nyuma, mlango wa pili kacha. Amen.
Haleluya.
Petro, malaika mbele, Petro nyuma, mlango wa tatu kacha. Leo unayetizama katika runinga yako, Bwana anaenda kukutumia malaika wa Mungu usiku saa 6 ya usiku, ndugu yangu, na kuona unayesumbuka na maradhi ya kila aina, uko na malaria na kuona katika televisheni. Ninaposhughulia katika runinga yangu, naona kuna watu wamelemewa na kansa hapa. Leo malaika wa Bwana anaenda kutumwa saa 6 ya usiku, mlango wa malaria kacha, kansabo dese kacha Yaani malaria imekuwa paka na milango.
Kacha.
Ndio hizo sarakasi analeta kateli huyo. Anasema kwamba Misri ni nini?
Ni madhambi.
Ndivyo walivyo hao Wakristo, kubadilisha badilisha maandiko ya Mungu. Hebu Waislamu